Hii ni meza ya magazeti.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo, karibu katika meza ya magazeti, ikiwa ni siku tulivu kabisa ya Alhamisi ya mwezi wa 5. Siku hii ya leo utakuwa nami Victor Ford Mwakabungu, kama kawaida nitakuwa na mwenzangu Leila Maray, ambao tutakupitisha katika kurasa za magazeti yaliyotufikia studio siku hii ya leo.
Leila Mary.
Moja kwa moja miongoni mwa magazeti tulionayo ni pamoja na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti Mwananchi Tanzania.
Tanzania.
Naam, tuanze na Mwananchi Tanzania nadhani.
Yes, gazeti la Mwananchi Tanzania, hapa kuna habari inayosema mapya kifo cha nusura. Familia ya kueleza utata, yasema mchumba wa marehemu ndiye hahojiwe kuhusu kifo. Mama aeleza alivyohangaika kumtafuta mwanawe kupitia marafiki, huku dada mtu akidai walikuta mwili umevalishwa kanzu. Tume ya Haki za Binadamu wajitosa kwa uchunguzi huru.
Mtazamaji, nadhani hii ni tanzia, hata wewe mwenyewe pale popote pale ulipo unaweza ukawa na fikra fulani hivi tofauti kuhusiana na hichi kifo cha Nusura. Ripoti za kifo cha Nusura zimeanza kuripotiwa tangia wiki hii hapa Jumatatu. Magazeti na vyombo vya habari vimekuwa vikizungumzia tukio la kifo cha Nusura kuwa na utata ndani yake.
Ndio.
Sasa Leila, fikiria wewe ni mzazi, ingia kwenye uzazi pale, kuwa kama mamake na Nusura. Leo hii unasikia mtoto wako mwili wa marehemu uliletwa akiwa amevaa kanzu. Ni masuala gani ambayo unaanza kuyafikiria wewe kama mzazi?
Ni wakati mgumu kwa mzazi. Na nimewahi kumsikia mtu ambaye amewahi kupoteza mtoto akawahi kusema, yani ule uchungu ambao tunajua kwenye kuzaa watu wanapata sana uchungu. Wanasema uchungu ambao wa kufisha mtoto wako ni mchungu mkali zaidi kuliko hata ule wa kuzaa. Kwa na uhakika kabisa nikijiweka mimi katika nafasi ya mama yake, atakuwa anapitia wakati mgumu sana sasa hivi.
Nafasi ya mama Nusura.
Yaani wakati mbaya. Alafu ukitazama kupotea tu mtu ni kitu ambacho kinaumiza. Alafu kifo chenyewe kiwe kina utata kama hivyo, mara kazikwa na kanzu, mara hivi. Kwa hiyo ni wakati mgumu, na tunawapa pole sana familia nzima pamoja na mama na familia nzima kwa ujumla.
Pole mama. Pole sana.
Na mtazamaji, taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Kuna taarifa nyingine inasema hapa, miradi mipya ya maji kuleta matumaini, wabunge wataja tiba.
Wabunge tiba.
Wataja tiba.
Maji yamekuwa, maji ni uhai, unajua maji ni uhai.
Waziri.
Unajisikiaje pale asubuhi ukiamka ukakuta maji hakuna na inabidi uende ofisini?
Mkifika kwanza, kama ndo watu ambao mnatumia usafiri wa public transport, usafiri wa umma, au utakuwa unawatesa sana wenzako.
Public, umma. Au unakutana mwamba pale ndani ya gari, sawa?
Utakuwa
Wewe umekaa, amesimama afu unajua kabisa alipotoka usijui kama aligusa maji. Unafahamu kile kimuhemuhe chake.
Na unajua mwendo kasi inavyokuwa.
Hiyo ndo wataja tiba ya maji.
Naam, maji ni muhimu, maji ni uhai. Kuna taarifa nyingine hapa ni matukio haya kukumbuka Balozi Sirro akiagwa polisi. Jana Sirro alikuwa anastaafu kama HEP rasmi, akafanyiwa na sherehe ya kuagwa.
Alikuwa anastaafu. Na katika sherehe zake mimi nilinyapia nyapia nikaona kapewa bonge moja la ndinga. Chuma kali.
Naam, kusimamia ulinzi kama hivyo inabidi uwe ngangari.
Kwa tutishe hivi, yani kute sijui nini na nini na nini, ujinga ujinga sukuma ndani.
Sababu sio tu kutisha yani bila sababu, lakini yani unatakiwa uwe mtu fulani ambaye uko strong, huwezi kuwa ile soft soft. So unajua hata wanajeshi wenyewe na mapolisi jinsi walivyo, nature yao yani jinsi walivyo ndio wako hivyo, ili mambo yaende.
Wanaga. Ndio, ndio.
Na kwenye gazeti la Nipashe hapa hakuna la ziada. Sasa nije kwako Victor.
Naam, mikononi mwangu mimi nina gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe limeandika Samia asifu mchango wa diaspora. Asema wameleta trilioni 2.5 nyumbani mwaka jana. Wameziletaje na kwa ajili ya nini? Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti Habari Leo Tanzania. Sasa nani Leila, diaspora ni hao watu ambao wanapatikana huko manje.
Manje.
Wamefanikiwa huko, wanakumbuka kwao. Ni kweli wote wanafanya hivyo?
Yaani ukiwa madiaspora kule ni wengi wanakumbuka kurudisha fadhila Tanzania.
Ni kweli kwa sababu kuna wengine wako diaspora kule wamepelekwa na serikali.
Ah, okay.
Kuna wengine wanaishi kule wanafanya kazi za kukuza. Kwa mfano kama balozi labda na maafisa wake wako wanaishi labda nchi za nje, labda Marekani ama nchi yoyote. Wakienda pale wanaenda kwa lengo la kumrepresent au kumwakilisha rais. Kama wanamwakilisha rais, maanake wakienda kule wataanza kufuatilia sijui kuna fursa gani, tutazirudisha Tanzania, wakianza watafanya sijui biashara gani, ama wataingia makubaliano au hiyo nchi inahitaji nini labda kutoka kwetu sisi tuwapatie ili tuweze kupata faida. Kwa haya mambo ya diaspora ni masuala ya diplomasia ambayo ndio inazidi kutengeneza mahusiano ya nchi hizo na nchi yetu ili kuleta maendeleo.
Nchi yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo obviously yani watu wakienda lazima kuna chochote tutakachopata ama wao watakipata kutoka kwetu.
Shukrani sana. Katika vionjo vya habari kitaifa ni Sirro aagwa akumbuka vifo vya askari Kibiti. Kibiti kipindi kile.
Tukikumbuka ile Kibiti, watu walikuwa wanakufa na askari walikuwa wanakufa. Na uhakika kabisa atakuwa alikuwa anapitia wakati mgumu wewe kama kiongozi. Unajua yani kiongozi ni dhamana. Yaani watu wa chini wakiwa wanapitia tatizo lolote au wanakosea chochote, inarudi juu kwa kiongozi.
Anasema wanaomaliza la saba mwakani wote kwenda sekondari ni lazima. Kwa sasa hivi lazima uende sekondari, hakuna kukimbia.
Hii na swala zima la elimu, unajua tuko katika mchakato wa kuboresha elimu yetu. Na hivyo kwa hiyo kutakuwa kuna yani maoni tofauti tofauti. Wadau wanatoa maoni yao, serikali nayo iko inaendelea na mchakato wao. Kwa hiyo bado tuko katika tuseme nini transition transition process.
Muhamo.
Muhamo, yani tunatoka hapa kwenda hivi mradi kuboresha.
Kwenda kwingine. Mtazamaji, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari ya Tanzania. Habari picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na mtoto Elisha Osema ambaye yuko upande wake wa kulia, aliye ambaye amepandikizwa uloto katika hospitali ya Benjamin Mkapa baada ya kuzindua huduma hiyo Dodoma jana. Kushoto ni dada wa Elisha Easter Osena ambaye ametolewa uloto uliopandikizwa. Na hivi ndivyo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linavyoonekana kwa siku hii ya leo. Mimi niliweke kando nirudi kwako Leila.
Naam, kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hapa tena tunarudi katika hii historia hatimaye familia mwanafunzi wa UDOM yafunguka. Yadai mwili ulizikwa na nguo za kiume, Tume ya Haki za Binadamu kuchunguza kifo. Ile ile habari ya masikitiko inasikitisha sana, lakini tukiangalia hapa kuna Waziri Uwesu ataja mapinduzi 18 sekta ya maji. Waziri wa Maji Juma Aweso amesema miaka miwili ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, mafanikio 18 yamepatikana katika sekta hiyo.
Tumezungumzia maji. Maji huwezi ukafanya chochote bila maji. Hapa penyewe, hapa tulipo, mwili wa binadamu wenyewe una maji. Kwa maji yakikosekana hakuna uhai. Hata mashirika ya Umoja wa Mataifa tumeona walipokuwa wanaadhimisha siku ya maji duniani mwaka huu, walisema kwamba lazima tuhakikishe kwamba maji yanapatikana. Na ripoti yao ilidai kwamba takribani watu bilioni 2 na kuendelea huko duniani wao hawapati huduma sahihi kabisa ya maji. Kwa hiyo harakati kama hizi za Waziri Aweso kuhakikisha Tanzania tunapata maji, ni ameona kwamba Tanzania na dunia kwa ujumla lazima tuhakikishe tunapata huduma bora ya maji.
Ndio. Kuna habari nyingine hapa inasema daktari bingwa aibua utata wa ripoti tiba India. Naam.
Mambo ya tiba hayo.
Yeah, habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema miili ya watu 5 yaopolewa porini.
Ni wapi? Ni sehemu gani hiyo?
Habari hii Basi taarifa hizi utazikuta katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Nipashe. Hapa kuna habari picha inaonyesha aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi IGP Balozi Simon Sirro akipunga mkono wakati wa hafla ya kuagwa baada ya kustaafu utumishi wa jeshi hilo iliyofanyika chuo cha taaluma ya polisi Kurasini jijini Dar es Salaam.
Bye bye.
Naam.
Sirro, hongera sana, shukrani sana. Watanzania tutamkumbuka kwa mengi.
Na inaelekea ili swala la Kibiti limemtesa sana. Maanake hata hapa anasema wasiojulikana na mauaji ya Kibiti yalimtesa sana. Unakumbuka ile mambo ya mtu kapotea, watu wasiojulikana?
Wameenda naye.
Kwa hiyo hao watu wasiojulikana walimstress sana naona mheshimiwa balozi. Na mtazamaji, mpaka hapo katika meza ya magazeti upande wa habari hizi za kitaifa, basi hatuna la ziada.
Tukukumbushe kuendelea kufuatilia Manara TV popote pale ulipo. Tuna vipindi vingi, tuna Manara Hawa, tuna kile kipindi cha The Day Brief, tuna Boda Boda, vipindi machachari kabisa na bora ambavyo vinaletwa kwa ajili yako wewe Mtanzania.
Boda Boda.
Sisi hatuna la ziada.
Na baada ya muda mfupi utaungana na Abdul Mkenge pamoja na David Felician watakuletea habari za michezo.
Hii ni meza ya magazeti.
Habari na shukuru sana Victor Ford pamoja na Leila, lakini habari njema kabisa ni kwa wananchi hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa, furaha na shangwe dakika za mwishoni kabisa. Alikuwa ni AZIZ KI pamoja na Bernard Morrison. Staili ile alipiga lazima tu maendeleo hayana chama Mkenge.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unauliza hivyo?
Timu pekee ambayo inawakilisha nchi ni Young Africans katika michuano ya kimataifa, na jana kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa kimefanyika bwana.
Sasa mbona watu wote wanajua kama timu pekee iliyobaki ni Yanga?
Hakuna wengine inawezekana wakawa hawajui huko.
Hapana. Yaani kama mtu hajui kama Yanga ndio imebakia hapo na matatizo. Watu wote wanajua, wewe hujui.
Wapo wengine ambao hawajui Mkenge.
Siamini kama wapo, siamini.
Wape maua yao eh?
Mbona leo umeanza hivi, mbona mimi sikuelewi?
Ni hao habari za asubuhi. Mimi nina gazeti la Mwanasport, lakini pia nina gazeti la Sport Extra. Ndugu yangu huyo Ngumi Jiwe Abdul Mkenge nikimchombeza chombeza kuhusiana na matokeo ya jana, Yanga Afrika akiwafurahisha mashabiki na wanasoka wote kwa ujumla kwa kumfunga Marumo Gallants. Katika gazeti la Mwanasport anasema 20 Yanga Sports Marumo bado kwao, AZIZ KI BM3 BM WAITEKA SHOO MASTAA wawekewa milioni 300 kwa Mkapa jana.
Yanga wameweka mguu mmoja mbele kwenye kucheza fainali ya ligi ya Kombe la Shirikisho Afrika msimu huu.
Kombe la Shirikisho
Kwa hiyo ni matokeo mazuri kama nchi tunafurahia, lakini kuna dakika 90 nyingine ambazo zitaenda kufanyika kuchezwa Afrika Kusini.
Afrika Kusini
Tunafurahi kuona Yanga wanaenda Afrika Kusini wakiwa na mtaji wa magoli mawili. Magoli mawili ni mtaji mkubwa.
sana.
Kwa sababu nikiwatazama Marumo wanavyocheza naona uwezekano wa kupata magoli mawili mpaka matatu upo. Lakini shida ni Marumo, lakini shida ni moja. Ni kuwazuia Yanga nao wasipate goli.
Ndio
Ndio tunarudi kule kule kwamba unapokuwa unapomkimbiza mwizi ulisahau kufunga mlango.
mlango
Maana huyo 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 wakati anaenda mbele yuko mtu ambaye atakuja, atarudi, ataingia ndani tena atakuwa huru kabisa. Kwa hiyo Marumo ana kazi mbili akiwa kwao. Kwanza wafunge, lakini pia wazuie. Yanga wao wana jukumu moja tu.
kuzuia.
Basi. Yeah.
Keri anasema aipigia saluti Yanga vaibu la hamia Sauzi.
Kerry ni mwalimu wa Marumo Gallants. Amekubali kwa kile ambacho jana kimemtokea na naamini Devi, ushindi wa jana utapeleka kundi kubwa la Watanzania nchini Afrika Kusini katika mchezo wa marudiano. Of course, wapo kule Watanzania wanaoishi kule. Binafsi mimi na marafiki zangu wanaoishi kule, lakini pia wako wanaofanya kazi, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Ukiachana hao wanaoishi na hao ambao wanafanya kazi, lakini kundi kubwa la watu linatoka hapa kwenda huko, kwa sababu ni kwanza ni mchezo wa kihistoria, kwa sababu hata jana kwenyewe pale Dave mimi naye tumekuwa sehemu ya historia.
Sana.
Tangu uwanja Benjamin Mkapa uanze haujawahi kuandaa mechi ya nusu finali ya mechi za CAF, iwe kwenye national team level, labda kwenye national team level kwenye mechi za vijana, kwa sababu tulikuwa na mataifa Afrika ya vijana ile kina Kevin John.
Kweli. Kweli.
Ukitokea pale hatukuwa tena na mechi za CAF kwenye klabu bingwa, hatukuwahi kuona, hata kwenye kombe la shirikisho hatukuwahi kuona.
Kwa hiyo jana tumekaa pale uwanja Benjamin Mkapa tunaangalia mechi ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Sisi tumekuwa sehemu ya historia jana.
Na gazeti hili pia likipambwa picha AZIZ KI akishangilia kwa wanasema ile kwa bashasha, kwa hisia. Fiston Mayele pia akiwa kama anaonyesha mashabiki shangilieni. Tunaweka kando gazeti la Mwanasport, tunamia kwenye gazeti la Sport Extra. AZIZ KI akionyesha kidole ile. Anaonyesha jukwani kule. Mimi mwenyewe nikawa juu jukwani kule, nafikiri kidole alikuwa mimi au?
Miongoni mwa shangilia AZIZ KI ni pamoja na hii.
Hiyo huwa anafanya sana. Huwa anaonyesha rais.
Rais kama engineer nione hapo? Hapana. No, ni utamaduni wake ambaye akifunga anakimbia anafanya hivi. Yeah.
Kwa engineer kule juu kule. Mmeona hiyo?
Wewe mbona mkazana engineer bwana?
Sisi wale Yanga wachapa wa Sauzi.
Yanga wachapa Sauzi atangulia mguu mmoja finali ya CAF. Yeah. Sisi wale ndio sisi hao.
Yanga hao.
Sisi wale ndio sisi.
Ndio si Yanga. Wale finali.
Sisi wale. Yanga achapa Sauzi atanguliza mguu mmoja finali ya CAF.
Ndio.
Yeah.
Habari nyingine nasema Onyango aomba kuondoka. Mbona habari mapema sana hii?
Onyango hata kama singeomba, Onyango alikuwa hawezi kuwemo msimu ujao.
Kwa nini?
Hapana, hapa kati vimetokea vitu vingi. Yeye mwenyewe binafsi Onyango alikuwa na shida zake, Simba kiujumla kama timu ana shida zake. Kwa hiyo kila mmoja ameshindwa kumsaidia mwenzie. Unajua? Of course wako wachezaji ambao klabu ina shida, lakini yeye sio miongoni mwa hizo shida. Baleke, Inonga, kina nani hao unaona sijui kina Shabalala. Kinu kimpima Onyango, mimi nadhani Onyango tunasema kimtani mtani amesoma Cuba. Kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao ukikaa na mabosi wa Simba labda wanavyozungumza, miongoni mwa watu ambao wapo katika kwenye kupigwa panga ni pamoja na Onyango. Kwa hiyo kufanya Onyango ni yeye kuwahi mbele, ambayo mimi naona Onyango amefanya kazi nzuri iliyotukuka Simba. Lakini kama ambavyo jana tunaona kuna sijui ni yeye akaunti yake ile aliandika kwamba muda wake umeisha na anaenda zake.
Habari nyingine nasema striker Msauzi aziingiza vitani Yanga Simba. Mabosi watunishana misuli. Tayari yule striker wa jamani mzuri sana. Mimi nilimuona jana.
Yaani striker mzuri, striker ambaye kwanza ana kimo, pia na nguvu na ana uwezo wa kuuliza maswali mabeki. Kwa hiyo ndo mastoka ambao wanatakiwa leo. Striker wa kileo ndo striker anatakiwa awe wa namna hiyo. Futi 6 hewani, pande la baba la miraba 4. Yaani ukistick pale juu utasema yes yule striker. Kwa hiyo na Simba na Yanga wako hapo ndani. Lakini ana upinzani kwa sababu leo hii bwana asikudanganye mtu David, kwa standard ambayo ameseti Mayele Yanga ama kwa standard ambayo ameseti Baleke Simba, striker anayekuja wewe striker kweli kweli, yani ili yeye acheze au kina Baleke na kina Mayele wakae bench, otherwise naye atakuwa ni mchezaji wa kuja kuongeza idadi katika mabenchi.
Habari nyingine nasema Mayele AZIZ KI waweka rekodi Azam kupiga kambi Ulaya.
Azam kupiga kambi Ulaya, hii ni story tangu tuko Mtwara hii. Ibu alitoa kwamba watakuwa wataenda kambini Ulaya, na lakini hajataja nchi. Na kabla hajasema siku zile pale Mtwara, nakumbuka siku 3 ama 4 nyuma yake alifanya story na Pablo ambaye tuko naye ndani hapa. Alisema akasema kama hawatapata Ulaya basi itakuwa ni nchi kama ya Afrika ambayo inajulikana kwenye mambo ya kimpira. Akaitaja Morocco, Tunisia, Misri, yani nchi fulani hivi ambazo ukimwambia mtu tumeenda na ukimwambia labda tunacheza mchezo wa kirafiki na timu kutoka hapa, anajua ni nini ambacho mtakipata. Kuliko labda kuna sehemu mnaenda lakini hamwezi kupata mechi ambayo inaenda kwa intensity ya kiwango hiko, unajua. Lakini mkisema bwana tuko Morocco hapa, Morocco tutacheza mechi zetu 3 za kirafiki, nadhani kila mmoja atakuwa anapima ni kiwango gani cha mechi ambacho atakuwa wanakipata.
AZIZ KI, Mayele waweka rekodi katika NBC Premier League. Yeah.
Na habari hiyo mimi naweka nukta kwenye gazeti la Sport Extra, lakini mdau unao nafasi ya kupatia magazeti yako ili uweze kusoma kilichoandikwa kwa undani zaidi. Binafsi ukiniuliza ni jezi gani ya mchezaji wa Yanga Afrika kwa leo ningeweza kuivaa, ni jezi ya Bernard Morrison namba 33 mgongoni. Wewe ungevaa jezi ya mchezaji gani wa Yanga?
Mimi kwa nafasi yangu kwa mwandishi mimi jezi siwezi kuvaa.
Yaani kwamba sio unavaa kila siku, yani unavaa tu na kuivua Mkenge. Performance haijakufurahisha jana?
Performance imenifurahisha Sasa ndo mpaka nivae jezi.
sababu unavaa tu jezi. Ni Abdul Mkenge ngumi jiwe huyo akimaliza hivyo. Yamegoma kata kata, hawezi kuvaa jezi kama mwandishi. Lakini mimi ningevaa ya Bernard Morrison. Asubuhi njema, na hii ilikuwa meza magazeti.
Umechangamka leo?
Mimi nimefurahi sana. Si kama taifa. Na jana zimetoka milioni 20 za mama.
Lakini kipindi cha kwanza tuko uwanjani pale hukuwa na hii vibe ulikuwa nayo sasa.
Si mvua ilikuwa inanyesha nyesha mvua huko kuiona?
Kwa manyunyu yale.
Manyunyu yale. Lakini baadaye si mvua ilikata. Asante sana bwana.